Mafunzo hayo yanayolenga wanafunzi katika taasisi za kiufundi aghalabu kuwatambulisha vijana katika utengenezaji wa mitandao, kujitegemea na matumizi bora ya mitandao ya kijamii, ambapo zaidi ya vijana 200 walinufaika. Kwa mujibu wake Steven Ndengwa, mtandao huo una namna ya kumhukumu mmoja na kuwataka vijana kuwa makini na namna wanavyovitumia, kwa sababu vitu vingi ambavyo wakati mwingine vipo haviishi hapo, bali vinawawezesha kuja kuvisumbua baadaye.
Advising the young people, even in this training, that the way you present yourself on the internet has a huge impact about your future. So do you, for example, as a young lady, want to post nude photos on Instagram, on Twitter, on Facebook? Is that the way you want people who are prospective customers, people who are prospective employers, even people who are prospective suitors to take you? And you know, the internet does not forget. So to the young people, whatever you do on the internet, let it be productive. You can do your own personal things in your privacy without having to broadcast to the whole world about what you're doing. So basically, that is what we are telling the youth, that the internet is there for you to be productive with it. There is a wealth of information. It is limitless. Whatever you can do.
Kulingana na Joseph Kamau, mwanachama wa shirika hilo, wanajaribu kupunguza pengo la ukosefu wa ajira nchini, kwani dhamira yao ni kuwawezesha vijana kujitegemea na kuelewa jinsi ya kuuza huduma zao mitandaoni mara tu baada ya kumaliza shule.
This is a program that is encouraging young people, especially young people who are doing technical courses, on preparedness after their coursework. How do they get into the marketplace? How they can use their digital platforms to get themselves into jobs, to get themselves into the freelancing jobs. It's a platform that has really helped so many young people. I mean, to sensitize these young people so that after they are done with their coursework, they're able to get into social media. They can use their social media positively, different platforms that are there, and they can get jobs and they can market themselves. From the
Wesley Mutunga, mnufaika wa programu hiyo, alisema kama mwanafunzi wa uhandisi wa kielektroniki, mafunzo hayo yamempa nuru, ambapo ameweza kuanza kujitegemea na wakati huo kuchapisha huduma zake kwenye mitandao ya kijamii ili kumvutia mteja.
Kwanza kama mimi nimejifunza about freelancing, nikajua kwamba huyu ni mtu ambao anafanya kazi bali afanyii kampuni ama kuajiriwa na mtu, na hiyo ikanipa motisha kwa sababu mimi kama mwanafunzi nikitoka nje, hiyo itanisaidia hata kupata nikiingia kwenye mitandao naweza jiadvertise, naweza weka vitu kama za stima hivi na kutafuta mambo mengi kama hayo. Nimefurahia sana. Sasa kama sisi mayouth tunatumia mitandao vibaya, kama sasa kuangalia hizo pornographic nudes, hizo haziwezi tusaidia. Lakini tukiingia kama sasa mitandao tutengeneze biashara kenye mtu amesomea, uendelee na kugoogle upate ma more, utaweza kutusaidia.
Zaidi ya vijana 500 kufikia sasa wamenufaika na mpango huo, huku kaunti ya Machakos ikiwa ya pili kunufaika na utoaji wa huduma hiyo baada ya kaunti ya Nyeri, huku kaunti zilizosalia zikitarajiwa kufikia hivi karibuni. Brian Nzioki, Runinga ya Undugu.